Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Yaani Tanzania hapa watu oh, goli 6 tumefunga Simba. Labda nyinyi wengine hamjui.
Sasa wewe kwenye hayo mapenzi yako tarehe 20 unaonaje?
Mimi tarehe 20 naenda na matokeo haya. Mimi sio mnafiki, mimi naujua mpira wewe. Mimi na matokeo matatu. Kama ndio ndio, kama yes yes, kama yes. Na naenda mimi taifa nitafute baba. Mimi naipenda Simba wewe. Sikai nyumbani au sikai chumbani. Mimi sio kama wanafiki leo eti Mangungu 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 yeye ana timu. Timu za washabiki.
Timu yenu nyie.
Sisi ndo tunaumia. Mwingine ana tiketi, ana kadi ya ushabiki. Asema mimi naipenda Simba. Hata kovu una. Hata hujaumia. Hata 10,000 yako unaokata mwisho wa mwezi wewe una. Mimi naipenda Simba, unaipendaje wewe mnafiki? Jezi ile 20,000 wewe ununui. Mimi naipenda Simba, unaipendaje?
Hapo kwenye tarehe 20 kwenye hayo matokeo matatu unayoenda nayo, unaiona ukiangalia Simba yako na wapinzani?
Mimi naikabiliana nayo matokeo yote. Afu labda nikukumbushe, Simba na Yanga mpira unachezwa nje ya uwanja.
Hivi eh?
Kwani yeye pale akatoa nani yule pale ameingia uwanjani wakatoka wakalipwa nani yule? Sio amepita mlango sio? Yaani nizidi tukimchezo wa nje nyuma uwanja. Yaani nizidi mchezo wa nyuma uwanja.
Ya tano ile.
Sasa mimi na shida gani? Wewe mimi Ulaya naipenda Liver. Liver haijafanya vibaya? Na haijafanya vizuri. Sasa mimi naogopa nini wewe? Mimi naipenda Simba wewe bro wewe. Mimi naipenda Simba. Wewe sasa mwanamke wote, kwanza wanawake wote Tanzania au duniani, akikwambia mimi sipendi Simba wewe mnafiki. Tukiingia kwenye tarehe zetu kalenda inatoka rangi ya njano.
Heshima yako.
Salama, ujambo mama?
Mimi si jambo kabisa, kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda.
Vipi wewe shabiki gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Umeshuhudia kikosi tayari kiko hapa kimewadia.
Wameshuka hapa bila taibu wanaenda Zanzibar.
Vipi? Una lipi la kuzungumza?
Kuzungumza bwana, kama viongozi wana akili wasiingize timu uwanjani.
Tena?
Kwa sababu Yanga kwa vizuri.
Lakini tumewasikia mkisema tuachieni na Simba yetu.
Hamna kitu kama hicho, maneno tu washabiki. Yaani ninachozungumza mimi Simba viongozi hamna mpira. Hamna viongozi wa mpira. Na tukifanya masiala hata tarehe 5 tupigwa hata 10 yani, tarehe 20.
Ushakata tamaa Ni dabi, dabi inabadilika.
kabisa na Simba. Hamna, mimi dabi naijua dada. Mimi na dabi naijua sana Simba na Yanga.
Kwa hiyo unashauri vipi sasa?
Eh?
Unashauri lipi?
Nachoshauri? Nachoshauri mimi yani kwa Simba hii sina hata ushauri yani.
Ushakata tamaa kabisa.
Yaani kabisa. Kwa sababu kama tunafungwa na Mashujaa.
Kocha mkubwa bwana.
Kocha mkubwa sasa kuna baadhi ya viongozi pale. Yaani viongozi wa Simba pale wako matai mawili. Kuna watu hawamtaki Mangungu, wengine wanamtaka. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaambia Mangungu wale wanashauri wachezaji wacheze chini ya kiwango ili Mangungu aonekane mbaya.
Wachezaji ndo wanazingua, uongozi unazingua.
Uongozi.
Sasa mbona umesema wachezaji wanacheza chini ya kiwango?
Yaani uongozi, kuna baadhi ya viongozi wanatumia wachezaji wafanye vibaya ili mwenyekiti aonekane mbaya.
Kwa hiyo wewe umejiandaaje sasa kupokea matokeo tarehe 20?
Matokeo bwana, Yanga kwa vizuri dada, hamna tatizo matokeo. Yanga kwa vizuri. Yaani wewe mwenyewe unajua ni kama Yanga kwa vizuri. Mimi Simba damu. Sio Simba kidogo kidogo, Simba damu. Toka niko mdogo hivi.
Kwa Simba kwa saizi unaona hapana.
Yaani Yanga wako vizuri.
Umuoni Simba nyota yote ataenda kuleta maafa?
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna.
Bwana, ni baadhi ya mashabiki ambao nao tumewakuta hapa bandarini. Huyu mzee yeye zaidi anazungumza kwamba anashauri Simba wasipeleke timu uwanjani siku ya Jumamosi, dabi ya watoto wa Kariakoo.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.